Napendekeza kufuta ada ya mwaka ya leseni ya magari, annual motor vehicle license fee, iliyokuwa inalipwa hata kwa magari ambayo hayatumiki, ambayo imekuwa ikilalamikiwa kwa muda mrefu. Marekebisho haya yatajumuisha: moja, kufuta ada ya ukaguzi wa viwango, ada ya ukaguzi wa mionzi na ada ya wakala wa vipimo kwenye mbolea inayotozwa na Shirika la Viwango Tanzania, Tume ya Mionzi Tanzania na Wakala wa Vipimo Tanzania. Lengo la hatua hii ni kuwapunguzia wakulima wetu gharama ya pembejeo na hivyo kuongeza tija katika uzalishaji. Pili, kufuta ukaguzi wa viwango kwa mazao ya biashara kama pamba, chai, korosho na kahawa inayotozwa na Shirika la Viwango Tanzania. Lengo la hatua hii ni kupunguza gharama za uzalishaji kwa viwanda vinavyosindika mazao haya na pia kuongeza mapato kwa wakulima. Tatu ni kufuta ushuru wa huduma, service levy, kwenye nyumba za kulala wageni ambazo zinatozwa guest house levy. Nne ni kufuta ushuru wa mabango kwa mabango yanayoelekeza mahali huduma za jamii. Naomba kurudia, kufuta ushuru wa mabango kwa mabango yanayoelekeza mahali huduma za jamii hususan shule, hospitali na zahanati zinapopatikana. Aidha, kuanzia tarehe mosi Julai 2017 Mamlaka ya Mapato itaanza kukusanya ushuru wa mabango ya matangazo kwa nchi nzima.